Kwa jina naitwa Donat Kibwana Juma, ni naibu katibu mkuu Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo. Leo hii majira ya mchana tumepata janga la moto ambao nadhani ndugu waandishi wa habari mmeuona mpaka sasa hivi. Vyombo husika vimejitahidi kuzima, ukweli ndugu zetu fire na taasisi nyingine zimeleta vyombo vyao kwa ajili ya kuhakikisha ili janga linaisha. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi hali kidogo inaendelea kupungua, na hata viongozi wetu wa wilaya tunaye Mheshimiwa DC tuko naye hapa, mkurugenzi wa jiji pamoja na viongozi wengine wa serikali wametukimbilia. Kwa hiyo tuwaambie tu Watanzania kwa leo tumepata janga hilo, na kwa Kariakoo naona sasa janga la moto ni zaidi ya mara tatu au nne linatuandama. Kwa hiyo pia basi niwaombe ndugu zetu wa shirika la umeme yani TANESCO waangalie miundombinu yao pia ilivyokaa, kwa sababu kila moto una chanzo chake. Asante.
Na tukio hili limeanza majira ya saa ngapi?
Tukio hili kama nilimeanza majira ya mchana kwenye saa 8:08. Tulilianza kama utani, lakini baadaye likakolea na ndio moto ambao unaendelea mpaka sasa hivi tunakwenda ni saa 1 na kitu.
Uwepo wa vitu ambavyo vilivyoungua ni nini, labda chanzo halisi?
Store nyingi zilizoko katika eneo hili ni store za viatu na pochi. Kwa hiyo tunategemea mali za Watanzania wenzetu ambao walikuwa wanapigania maisha yao tayari zimeshaungua humo ndani, na nyingine ndio kama hivyo watu na mashirika na taasisi zinapambana na ndugu zetu wa fire kuhakikisha wanaokoa.
Tangu moto uanze, labda kuna majeruhi wangapi ambao labda waliweza kupata?
Kwa upande wa majeruhi hatuna majeruhi mpaka sasa, na hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Jitihada za uzimaji moto zimeweza kuchukua muda mrefu sana. Je, ni taarifa za wananchi ambazo zimechelewa ama ni uongozi?
Of course siwezi kusema zimechukua muda mrefu sana. Changamoto ya Kariakoo kama mnavyoiona, barabara hazipitiki. Kwa hiyo hata hiyo fire yenyewe kufika mpaka eneo la tukio imechukua muda mrefu. Lakini pia baada ya hawa ndugu zetu na wenyewe wa machinga kuachia barabara ili zoezi hili liendelee, na moto ukawa umeshachanganya zaidi. Na kama mnavyoona moto unaruka floor hii unakwenda floor nyingine. Kwa hiyo ndo kama hivyo ndugu zangu, na wenzetu wanajitahidi kupambana kuhakikisha hii hali inakuwa shwari.